Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, leo tunafahamu kabisa kwamba msanii wa mziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania ametua nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya show. Bwana, kuna tamasha kule Kenya bwana, ambapo moja kwa moja ni kwamba Diamond amepata nafasi ya yeye pamoja na ZUCHU kwenda kuperform, na katika tamasha hilo bwana, kuna mapokezi ambayo tumeyaona ambayo Diamond amepatiwa kule Kenya sio ya kawaida kabisa. Ukizungumzia swala la media jinsi ambavyo zimeattend ile kwenda kumpokea Diamond bwana, ni kwamba media zilikuwa za kumwaga, yani nyingi mno. Kule Kenya airport ni kwamba ilikuwa imefurika na waandishi wa habari kwa ajili tu ya kupata maneno mawili matatu kutoka kwa Diamond Platnumz. Media zilikuwa ni nyingi kwa ajili tu ya kumpokea pia Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia. By the way, ni kitu ambacho kimefanya baadhi ya watu maarufu huko Kenya kuanza kujaji kwamba inakuwaje wasanii wa kutoka Tanzania wanapata attention kubwa sana, yani media attention kubwa sana, tofauti na wasanii wa Kenya wakiendaga Tanzania huwaga wapatagi attention hiyo kutoka kwenye media mbalimbali za nchini humo. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kwa kifupi ni kwamba kuna wadau wa mziki kutoka Kenya bwana wameanza kucomplain kwamba Diamond alivyoenda amepata mapokezi makubwa sana tofauti na wasanii wa Kenya wakijaga huku Bongo. Kwa mfano, hivi karibuni tu kuna msanii kutoka Kenya, msanii mzuri ambaye anafanya poa sana anaitwa Bensoul. Nadhani BN kila mtu anamfahamu bwana BN, yeah, alitimba Tanzania na alivyoingia Tanzania kwa ajili ya performance, nadhani unakumbuka usiku ule ambao Sean Paul, Nandy na Alikiba walikuwa wanatakiwa wali perform. Bensoul pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata fursa ya kuperform. Lakini sasa ni kwamba BN bwana hakupata hiyo attention ya media hivyo kama the way ambavyo Diamond alivyopata attention ya media huko Kenya. Kwa hapa kuna jamaa anaitwa DJ Shati amekuja DJ Shati comedian amekuja kuzungumzia swala hilo. Kwa hiyo kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation, wameandika kwamba mchekeshaji maarufu kabisa nchini Kenya DJ Shati comedian hajafurahishwa na media za Kenya zilizowapa attention kubwa sana wasanii wa Tanzania Diamond Platnumz na ZUCHU, ambapo msanii Bensoul alikuja Tanzania na hakupata attention ya vyombo vya habari vya Tanzania kama the way ambavyo Diamond na ZUCHU walivyopata attention ya vyombo vya habari huko Kenya. BN, huyu DJ Shati ameandika kwamba BN yuko Tanzania, mbona online media hakupata attention hivi Kenya jo, ameandika hivyo. So huyo ni BN, huyo ni DJ Shati amekuja kuzungumzia hilo. Ni kitu ambacho yeye naona amekuwa disappointed. Labda alikuwa tu hajafahamu kwamba ukiangalia levels, level ya Bensoul, of course Bensoul ni msanii mzuri sana, hakuna mtu ambaye anaweza akacomplain kuhusiana na swala hilo, lakini level ambayo amefika Diamond sio sawa kabisa na BN. BN hajafikia level ya popularity ya Diamond. Umeona? Kwa hiyo lazima kuwe na levels, na ndio maana unaona kwamba Bensoul akija Tanzania hapati hiyo media attention kama the way ambavyo Diamond akienda Kenya. Na Diamond sio tu akienda Kenya, Diamond akienda nchi yoyote ile Afrika lazima utaona kwamba kutakuwa na mapokezi makubwa kama hivyo the way ambavyo yalivyo Kenya. Kwa hiyo DJ Shati bwana yamemkuta huko katika comment section, wadau wameanza kumuuliza huyo BN ndo nani? Umeona bwana, kwa mfano hapa comment ambazo zimejitokeza nataka nikusomea hapa chap. Kwa mtu kwamba bwana, Tanzania kwanza, huyo Bensoul anaimba nyimbo za asili au ni mchekeshaji? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Tuanzie hapo kwanza. Kuna mtu ameandika kwamba tuanzie hapo kwanza, huyo BN anaimba nyimbo za asili au ni mchekeshaji? Kwa mtu anaitwa Kefa Adventures anasema kwamba bwana, sasa Tanzania si kubwa, labda alienda Lindi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa MC Donald Official anasema kwamba bwana, wao si wanalingia Kiingereza. Haya sasa tuone na Kiingereza chao wanafikia wapi. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Wakenya huaga wanaringa sana, anasema kwamba sisi tunaongea Kiingereza na nini. Sasa Kiingereza walichonacho, lakini bado mziki wao sio mkubwa kiasi hicho cha kufanya wasanii wao wapate respect kihivyo kama the way ambavyo wao wana expect. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba sasa Kenya wana msanii gani mkubwa kama Diamond? Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba Diamond East Africa ndiyo top kwenye swala la mziki. Hilo swala inatakiwa waelewe. Kwa hiyo kupata attention ni kitu cha kawaida. Yeah, of course hii ni point. Umeona? Yani obviously kwamba Diamond bwana ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kupata attention ni jambo ambalo ni obvious. Haya. Kwa mtu hapa anaitwa Guyo ameandika kwamba bwana, sisi wa Kenya hatuna shobo kwa wasanii wa TZ.
Tunawachukulia tu wa kawaida. Sasa anasemaje hivyo wakati unaona kabisa kwamba wasanii wa Tanzania wakienda Kenya uwaga wanakanyagana haswa, yani Wakenya wanakanyagana kweli kweli, lakini wasanii wa Kenya wakijaga Bongo uwaga watu wanaga sana habari nao. Haya, kwa mtu anaitwa Veronica Wizi anasema kwamba huoni kama Diamond kaibeba East Africa nzima kwenye swala la mziki? Kwa hiyo kupata attention lazima. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana amezungumza ukweli, Bien Soul alivyokuja Bongo watu wengi sana tulikuwa hatuna habari. Unaona bwana eh? Mambo hayo. Kwa mtu anasema kwamba bwana anajua sifa za waandishi kuwa ni content ndo kinachomata hasa wa burudani. Sasa ZUCHU lini amepiga show Kenya na au DIAMOND mara ya mwisho kuperform ni lini? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana kuna tofauti sana kati ya wasanii wa Kenya na msanii wa Kenya na msanii kutoka East Africa. Kwa mtu kwamba kwani Bien Solo huyo ndo nani? Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana sasa huyo naye msanii kaimba nyimbo ipi huyo unayemtaja Bien Soul? Kwa mtu anasema sasa Bien Soul si msanii wa Kenya, Mondi ni msanii wa Afrika Mashariki nzima. Mbona hesabu nyepesi kabisa. Mnataka upime uzito, unataka upime uzito hapo, mbona gapu ni kubwa sana kwani Mondi anatembea na content muda wowote atakapokuwepo. Bien sio kihivyo kwa kweli. Umeona? Kwa hiyo issue ni kwamba DIAMOND ni content, Bien sio content. Yaani hicho kitu nadhani waandishi wa habari wote Afrika Mashariki wanajua kwamba Bien sio content ukimlinganisha na DIAMOND. Umeona Bien yuko low key, yani sio msanii huyo wa show off wala sio msanii kwamba eti anafanya vitu vikubwa sana watu wawe very excited kumuona. Tofauti na DIAMOND. DIAMOND ni msanii ambaye anafanya mambo mengi makubwa, kwa hiyo watu wengi sana wanataka kumfuatilia, wanataka kujua amefanya nini, watu wengi sana wanataka kumuona, na ndio maana hata alivyotua Kenya tu media zote zikakimbia mbio mbio kwenda kurekod au kuripoti kile ambacho DIAMOND anakifanya kuanzia airport atakapofikia, siku atakayopanda jukwaani mpaka siku ambayo atakayoondoka nchini humo. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kiko obvious. Umeona bwana, yani ni obvious, lazima hilo swala li happen. Lakini pia ukiachana hilo, kitu kingine ambacho kimemake headline kuhusiana na DIAMOND na ZUCHU kutua kule Kenya bwana, ni kwamba ukiachana na issue ya mapokezi, ni kwamba unafahamu kwamba kuna tamasha bwana ambalo kama ulikuwa ufahamu linaitwa Furaha City. Just in case kama ulikuwa ufahamu bwana, linaitwa Furaha City. Hii ni festival ambayo ina happen huko Kenya. Kwa hiyo DIAMOND bwana ni miongoni mwa watu ambao wamepata fursa ya kwenda kuperform katika tamasha hilo, na sio DIAMOND peke yake, bali yuko DIAMOND na ZUCHU. DIAMOND na ZUCHU wote wamepata fursa ya kwenda kuperform katika tamasha la Furaha City nchini Kenya. Kwa hiyo sio jambo dogo mzee, ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kwa wale wadau wote wa mziki mzuri, kwa hiyo nadhani wata tune in au wata attend katika tamasha hilo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.